Mpenzi msikilizaji wa Lovey Dovey Center, nikukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la You Are Mine. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Lovey Dovey, nikusihi tu subscribe channel yetu, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila mara ninapozirusha simulizi hizi. Basi niseme asante kwa sapoti yako popote pale ulipo. Natumaini u mzima wa afya. Jina langu naitwa Trishi, ama unaweza kuniita Binti wa Malavi Davi. Basi tusonge mbele tusikilize nini kilichojiri katika sehemu ya pili. Nini hatima ya Wanjera? Karibu. Kwa jinsi ambavyo walikuwa wamependeza, yani nilitamani kukimbia, maana nikijiangalia mimi nilivyokonda na zile tano kichwani kwangu nilizozisuka ndo kabisa miguu ilikuwa ikitetemeka tu. Hata hivyo nilikuwa namfahamu sana shoga yangu huyo. Mambo yake yani ni mtu fulani hivi, sijui nimuelezaje muelewe. We mamo, yule si Wanjera? Mbona anapita kama hatujui? Alidakia mmoja kati ya wasichana aliyekuwa nao mamo. Wewe nawe kusoma ujue hata picha uone. Yule unavyomuona anaweza kusimama na sisi. Vitoto tulivyokuwa pambe namna hii. Hebu niache bwana. Alizungumza mama kwa sauti kubwa kabisa, akitaka nimsikie vizuri. Muda huo nilisimama nikiwaangalia hilo. Yaani da, yaani nyie unatamani ulie lakini hadharani. Sasa nikajikata tu. Muda huo huo ilisikika sauti ya kigoma ambacho kilikuwa kinakuja kwa kina mamu. Haraka nikapotea kwenye eneo hilo, maana ningepata aibu ya mwaka. Kwa jinsi nilivyokonda na kuchoka, ningechekwa hatari. Ukiangalia mimi na mamu ndo tulikuwa tunatikisa kwenye sherehe zote pale mtaani. Basi moja kwa moja nilifika nyumbani. Nilikuta familia yangu yote ikiwa sebuleni ikipata chakula cha mchana. Jamani, mama ni mama. Hata kama niliondoka kwa kulazimisha na niligombana na mama, haikuwa sababu ya mama kunichukia. Aliponiona tu akaachia tonge la ugali alilokuwa ameshika mkononi na kunikumbatia. Nye, yaani nilijisikia raha. Nikasalimiana na kaka zangu pale, yani kiufupi mie nyumbani kwetu napendwa. Wallahi tena. Sasa tungekuwa ndo watu wale wa maisha safi, ningedeka zaidi. Jamani Wanjera, mbona wamekonda hivyo? Wanakutesa au? Ama hauli vizuri? Aliniuliza mama, lakini nilitikisa kichwa kukataa na kusema kuwa naishi vizuri kabisa. Ila nilimisi mambo ya ugali, halafu walikuwa wanakula ugali na dagaa, mchele. We, nilivuta bakuli ya maji ya kunawa na kuanza kula kwa pamoja. Tulipiga stori nyingi pale, muda ulifika. Niliwaachia kiasi kidogo cha pesa kisha nikaondoka. Jamani, ile inaingia tu getini uso kwa uso na Dolu, mtoto mdogo kabisa wa ile familia. Alifanya hivyo kwa kutaka kunishtua, lakini sikushtuka hata kidogo. Yaani na vile nina mambo yangu kichwani wala sikuweza kumuelewa. Bila kutarajia akajitupa chini na kuanza kulia. Basi kama kijakazi nikafanya kazi kumbembeleza. Wewe hujashtuka, alizungumza baada ya kunyamaza. Huyu mtoto pimbi kweli. Yaani mimi nishtuke kisa? Niliongea kimoyomoyo, mwisho nilitoka tena nje ya geti na kurudi ndani. Hapo alinishtua na mimi nikashtuka kwa kupiga kelele na kujiangusha chini. Sio utani, niliumia sema tu ndo hivyo. Nikajikaza, tukaanza kucheza michezo tofauti tofauti. Tulikimbizana huku na kule. Lakini pia nilienjoy jamani, kumbe michezo ya kitoto inaleta raha kiasi hiki. Dolu, Dolu nimechoka ise. Ukiwa mkubwa ni mkubwa tu. Yaani nilijikuta nimechoka sana, mapigo ya moyo yalikuwa kasi. Hapo nililala chini na Dolu akaja juu yangu, basi tukatulia. Majira ya saa 1 usiku nilimwogesha Dolu, kisha nikamwacha ajisomee vitabu vyake. Si ndo kaniletea jikoni jamani nimsomee. Halafu vitabu vya Kiingereza. Dolu, huku jikoni hapakufai kipenzi, sawa? Nenda kakae chumbani kwako. Nilimwomba Dolu lakini alikataa kabisa. Muda huo Bibi Naima alikuwa ananiangalia kwa jicho la hasira sana, lakini sikuwa na namna. Muda huo alikuja Devram na kumchukua Dolu akaondoka naye. Huyu mtoto imekuwaje amekuzoea hivi? Yaani huwa hapendi watu wa swala la kazi. Aliuliza, mimi sikuwa na jibu kamili.
Hivyo nilikaa kimya tu. Acheni umbea, kapangeni mezani, alizungumza Bi Maima, na bila kupoteza muda tulianza kupeleka chakula mezani. Ikiwa familia nzima imekaa mezani ikipata chakula muda huo, na sisi tulikuwa jikoni tukipata chakula cha usiku. Ghafla nilisikia jina langu likiitwa kwa sauti ya juu sana. Wanjera! Na ilikuwa ni sauti nzito ya kiume. Jamani, mtu hauli kwa amani. Kuna nini tena? Nilalamika huku nikiweka chakula changu chini na kwenda kuwasikiliza. Msikilize Dolu, alizungumza Manavu, mtoto wa kwanza kabisa wa madam, na ndo alikuwa baba watoto wanne, yani Devram, Shoria, Prita na Dolu. Naomba unilishe Wanjera, alizungumza Dolu. Nilichukia, lakini ndo hivyo, kwa ajili ya kibarua changu nikakubali. Basi tulikaa pale nikamlisha mpaka alipomaliza. Akanishukuru sana. Yaani siku hiyo familia nzima ilikuwa ikiniangalia mimi na Dolu. Mtoto yule alitokea kunipenda sana yani. Akachukua chakula kingine na kutaka kunilisha. Sikuwa na budi, nilikubali. Kila mtu alipigwa na butwaa. Muda ulizidi kwenda na masaa ya kulala alipofika, kila mtu alikwenda chumbani kwake. Sasha na Mima walikuwa wakishare chumba kimoja. Nilitamani sana kuwa nao, lakini ndio hivyo. Madam alinipa chumba cha nje kabisa, tena peke yangu. Siku ziliendelea kwenda, ukaribu wangu na Dolu ulizidi kuongezeka. Yaani kuna muda mpaka alikuwa akilia tulale wote. Sema ndo katika vitu vyote hilo la kulala pamoja familia ilikataa kabisa. Hivyo nilichokuwa nafanya ni kumbembeleza, akishalala narudi chumbani kwangu. Siku hiyo nilikuwa jikoni, nilikuwa naandaa thermos ya Dolu. Alikuja Shoria nyuma yangu na kunitekenya, nilishtuka sana. Wewe una shida gani? Ndo matani gani haya? Nilichukia na kumfokea. Akaniambia, umechukia? Aliuliza Shoria baada ya kuona nimezungumza kwa hasira. Nikamwambia sana, utani gani huo? Haya, ningeangusha jagi hili, nafikiri ingekuwaje? Akaniambia okay, samahani. Naweza nikakaa na wewe jikoni leo? Nikamwambia ili tufanye nini? Akaniambia tunapiga tu story. Alafu bibi yako akitukuta. Akaniambia azingui yule. Basi tulikaa na kuanza kupiga story za hapa na pale, tukiwa busy wenyewe na kicheko kama chote. Ghafla Shoria alinyamaza na alitoka nje bila kuniambia, ile nageuka tu uso kwa uso na madam. Kabla sijatia neno lolote, nilichezea kibao kimoja matata. Nilibaki nikiwa nimeshikilia shavu tu. Muda huo sikuwa hata najua kosa langu ni nini. Zaidi nilinamia chini. Haya, sasa hivi mlikuwa mnapanga uongo gani mwingine? Hapo niliinua kichwa changu na kumwangalia. Muda huo nilimkazia macho kabisa, hata sikumuogopa. Wanjera, najua kama Shoria alikulipa ili useme ameumia asiende chuoni. Huyu naye kajuaje? Nilijiuliza kimoyomoyo. Binti, hapa ni nyumbani kwangu. Nilitaka kukufukuza kazi, lakini kwa kuwa umekuwa furaha ya mjukuu wangu Dolu, ndio maana mpaka sasa uko hapa. Na kuonya usije ukafanya kitu kingine cha kunichukiza. Alizungumza na kuondoka, nikabaki nikiwa nimeshikilia shavu langu. Muda huo huo aliingia Devram. Duh, sidhani kama kile kibao kimekutosha. Au nimuite akuongeze? Nikamwambia muite, kwani namuogopa? Nilijibu kwa hasira kabisa. Akanyanyua mdomo wake na kutaka kumuita haraka, nikamwahi na kutaka kumziba mdomo. Kwa kuwa nilifanya kwa ghafla na haraka sana, alijikuta akining'ata. Nilishtuka maana sio kwa maumivu yale, lakini nilijikaza tu. Umeona sasa. Nilipojiangalia mkono wangu niliona vidamu vinatoka kidogo. Ona sasa, hayo meno au kisu? Haraka akachukua mkono wangu na kuukinga kwenye maji. Akanambia pole, pole sana. Ila si haujaumia sana sio eh? Alionekana kujali na kunionea huruma. Nikamwambia hebu toka hapa. Nilimsukuma kisha nikachukua thermos ya Dolu na kutoka nje. Moja kwa moja nikawa naelekea chumbani kwa Dolu. Nilipofika tu mlangoni nilisikia mtu akizungumza na Dolu. Dolu, nielewe, yule msichana sio mzuri kabisa, sawa? Yeye ni mchafu, hata hivyo ni kijakazi, sawa? Lakini bibi, Wanjera ako na moyo safi, ananipenda sana. Dolu alijibu hivyo. Bibi akamwambia hakupendi, anataka kutenganisha na familia yako. Nilichukia sana. Na muda huo Devram alikuwa akija upande wangu, nikaamua kugonga mlango. Nikapishana na madam, yeye alikuwa akitoka nami naingia muda huo. Dolu alikuwa akilia aliponiona na alifurahi. Yaani sijui ni kitu gani nilifanya kwa huyo mtoto, lakini alitokea kunipenda sana. Majira ya usiku tukiwa tumekaa nje tunapiga tunapunga upepo, Bi Maima alikuja. Akaanza, mimi nachukua likizo ya muda mwanangu. Mwanangu anaumwa sana, hivyo nitaondoka kesho asubuhi. Nina imani mtafanya vizuri kipindi chote ambacho nitakuwa mbali nanyi.
Kila mtu kwanza alishtuka, maana Bi Maima alikuwa ndo kila kitu yani. Ila hatukuwa na budi, tulikubali kwa shingo upande. Muda huo tukiwa tunaendelea na story nyingine na za hapa na pale, geti lilifunguliwa na magari mawili ya kifahari yaliingia ndani humo. Nani tena usiku jamani? Nilizungumza kwa mshangao maana hatukuwa na taarifa ya ugeni wowote. Alishuka msichana fulani hivi wa Kihindi na mabegi yake na watu wazima wawili wa kike na wa kiume. Basi tukainuka na kwenda kuwapokea mizigo. Tukiwa bize na kuingiza ndani zawadi walizokuja nazo, Bi Maima akasema mchumba wa Devram huyu na wazazi wake. Hapo ndo tuliwajua. Walipofika tu sebuleni, msichana yule akaanza kuliita jina la Devram kwa sauti sana, tena kwa maringo ya hali ya juu. Kwanza kutoka chumbani alikuwa ni Prita. Oh, I can't believe it. Nisha, it's you. Hapo tukajua kumbe huyu msichana anaitwa Nisha. Walionekana ni watu wa karibu na wanajuana sana. Wakakumbatiana kwa muda, na muda huo kila mtu alikuwa akitoka chumbani kwake. Walipoweka kwa bashasha zote, waliwapokea kwa bashasha zote, waliwapokea kwa bashasha zote. Ila tofauti niliona kwa Devram ambaye hakuonekana kuwa na furaha hata kidogo. Yaani alikuwa akilazimisha tabasamu. Kuzibiana riziki tu. Mimi nilijua ndo napata mchumba Muhindi alafu handsome wa kwenda. Mijitu mingine sijui inatokea wapi. Alizungumza Sasha kisha akatoka eneo hilo. Alitufanya wafanyakazi wote tukacheka sana. Yaani Sasha anampenda Devram mpaka hajielewi. Aliropoka Mima ambaye alionekana akijua vitu vingi kuhusu Sasha. Na walikuwa ni mashoga, sikuwa hata na neno la kujazia zaidi, nilibaki kuwa mpenzi mtazamaji tu. Walisalimiana pale na baada ya muda kila mtu akakabidhiwa chumba chake na kwenda kulala. Asubuhi na mapema Bi Maima alitoka na kuondoka, tukabaki sisi watatu. Wallahi sisi tulikuwa wavivu maana kila kitu tulipelekwa pelekwa tu na Bi Maima. Basi kwa uwezo wetu tukajitahidi kufanya shughuli zote kama ambavyo alikuwa akifanya Bi Maima. Nikiwa nafuta vioo vya madirisha niliweza kumwona Devram na mchumba wake wakibishana na niliweza kuwasikia. Nisha, bado nashindwa kukuelewa yani. Umekuja kufanya nini? Yaani mbona unazungumza kama hutaki kuniona hapa? Umenielewa vibaya Nisha. Devi, tangu nilipofika jana na kuona tu haujafurahishwa na ujio wangu, kwamba haujanimisi. Unaleta mada gani? Unaleta mada mbili tofauti Nisha. Mmekuja kufanya nini? Kwanza nyie Tanzania mlishahama. Mmekuja kufuata nini huko? Kaa chini basi nikwambie. Nisha, nahitaji kutoa kama kuzungumza mpaka nikae chini basi mpaka nikirudi. Devram kwa hasira akashika kitasa cha mlango na kutaka kutoka nje, lakini Nisha akadaka. Tumekuja kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yetu. Devram aligeuka nyuma na kubamiza mlango. Yaani hata mimi niliyekuwa nachungulia dirishani nilishtuka sana. Una wazimu wewe? Ufunge ndoa na mimi? Vipi kuhusu Kani? Mimi nakupenda wewe. Neno hilo lilimchukiza zaidi Devram. Akainua mkono na kutaka kumpiga kibao Nisha, ila akasita. Akasema, hivi Nisha, umesahau kitu ulichonifanyia India au? Umesahau kila kitu sio? Ila kweli, kwa sababu wewe ndio umetenda. Huwezi kukumbuka ila mimi. Nisha, yes, nakupenda tena sana, ila siwezi kuwa na wewe tena. Moyo wangu haukuamini kabisa. Na muda huo machozi yalikuwa yakimtiririka Devram. Nikabaki nikishangaa tu. Wallahi maana sikuwa najua nini kinaendelea. Yaani nilikuwa nipo nipo tu. Sijielewi kabisa. Devram alitoka nje kwa hasira na Nisha akasogelea kitanda akakaa na kuanza kulia kwa uchungu sana. Nilishtuka baada ya kusikia jina langu nikiitwa. Yaani muda huo nilining'inia dirishani nikimshangaa Nisha mtoto mashallah wa Kihindi akiwa analia. Ile kugeuka kuangalia naye ananiita, nilishtuka hakuwa mwingine bali ni Devram. Akaniambia unaangalia nini huko? Nilishindwa kujibu na kubaki nikiuma tu meno. Na kuuliza unaangalia nini? Yaani ni umbea tu ndio umekufanya ukae sehemu ya hatari kiasi hiki. Wanjera, yaani unaona kabisa. Yaani hapa ungeshuka vibaya tayari muda huu tungesema mengine. Ungekuwa kule floor ya chini kabisa. Ukiangalia ni kweli, yaani da umbea huu. Nilinamisha macho yangu chini na kusema nisamee. Sio kwamba nilizungumza kwa sauti ya chini kwa kuwa nilikuwa naogopa, hapana. Yaani ni aibu unafumwa sehemu kama hiyo tena na muhusika. Akanambia njoo nifungulie geti. Siku na mlinzi. Nimesema njoo nifungulie geti. Nikaona nisije nikaamsha mashineni. Nikaona nisije nikaamsha mashetani mengine.
Yaani nilikuwa najiona kabisa kuwa nina mikosi na huyu mkaka. Yaani tangu amefika ni visa visa. Yaani nilikuwa namheshimu kwa kuwa ni mtoto wa bosi. La sivyo ningemnyoosha, maana mimi mwenyewe akili zangu nazijua. Basi tulifika getini, mlinzi akataka kufungua lakini akazuiliwa, hivyo mimi ndo nilifungua geti mwenyewe. Yaani mgeti mwenyewe ulikuwa ni mgumu kama nini, hivyo nilitumia nguvu nyingi mno. Yeah, Wanjera ana nguvu, alipiga kelele Dolu ambaye muda huo alikuwa amesimama kwenye dirisha lake akiniangalia tu. Siku ziliendelea kwenda huku ugomvi kati ya Devram na mchumba wake Nisha ulikuwa ukiendelea, japo kuwa ni siri sana. Maana mbele za watu waliigiza kupendana sana, lakini sasa wakiwa wenyewe ni vita ya maji maji. Nisha, nilimuita baada ya kuingia chumbani kwake. Akanambia sema nakusikia. Huyu msichana ana wazimu kweli. Sasa anajibuje mimi hivi? Nilijiuliza kimoyomoyo. Nikaambiwa unaitwa na Devram, yuko chumbani kwake. Nilizungumza na kurudi chumbani kwa Devram ambako wakati huo nilikuwa nikifanya usafi chooni kwake. Alipoingia tu Nisha nikataka kutoka, lakini Devram alinizuia. Akanambia endelea na shughuli zako. Kisha Devram akamgeukia Nisha. Akamuuliza umeshaongea na mamako? Kwa hiyo unataka tuongee mambo yetu mbele ya huyu kijakazi? Devram, kwani kuna shida gani? Umekuwa mtu wa ovyo sana. Yaani uongee na mimi mbele ya huyu mtu sio? Haya, toka nje. Yaani Devram alikuwa mtu wa hasira sana na mtu mwenye maamuzi ya haraka. Hana muda wa kufikiria. Aliposema hivyo hakutaka, nikaweka brush chini na kutaka kutoka nje. Nilishtuka alipofoka. "Wewe rudi hapa. Nisha, toka nje." Hapo Nisha aliniangalia kwa jicho moja matata sana nyie. Niliogopa. Sema ndio hivyo, bosi ndo kasema nisitoke, nitafanyaje sasa mimi? Basi Nisha akatoka nje nami nikawa naendelea na shughuli zangu za usafi. Muda huo Devram alikuwa akizunguka huku na kule akiwa ameshika kiuno. Nilikuwa nikimwangalia tu, lakini nilishindwa kunyamaza. Nikaachana na usafi, nikazungumza, lakini hakukuwa na haja ya wewe kumfokea. Mimi ningetoka tu. Haya, toka. Nilishangaa tu na kumkodolea macho. Ya, toka, kwani hujasikia? Halafu nikamwita Danisha. Mungu wangu. Hiyo kauli ya nikamwite Danisha ilizua balaa. Devram alinisogelea nilipo kwa spidi moja matata. Na vile kulikuwa na maji ya sabuni sabuni, nilikuwa nateleza na kuanguka. Muda huo nilimkwepa kabisa. Uso wake ukaingia kwenye beseni ya maji ya mapovu. Haraka nikasogeza maji safi na kumsaidia kusafisha uso wake alipokuwa amekaa sawa. Sasa akaanza. Ndio ulijipanga kufanya hivi? Nikaona sasa msala. Nikasogea taratibu na kutoka nje, lakini nilishtuka baada ya kusikia kishindo kile. Kugeuka ni Devram alikuwa akija mbio na mkononi alikuwa ameshika kisado chenye maji ya mapovu. Nikasema usinitanie wewe, yaani nimwagie maji. Haraka nami nikatoka mbio, tukawa tunakimbizana. Nilikimbia sana mpaka nje, nikahisi ataogopa kutoka kwa jinsi alivyovaa, maana alikuwa amevaa penti tu, najua alikuwa kifua wazi. Hakuogopa kabisa. Nilikimbia sana. Mwisho nilichoka, akapata urahisi wa kunimwagia maji. Muda huo hata yeye alichoka, akabaki akihema juu juu. Akalala chali kwenye majani ya ukoka yaliyokuwepo kwenye eneo hilo. Na mimi nikalala pembeni yake, nilikuwa nikicheka sana. Ah, it was fun. Alizungumza hivyo, nilibaki nikicheka tu, tena kwa sauti kubwa. Aliinuka na kunipatia mkono ili niweze kuinua, aweze kuniinua. Ile nanyosha tu mkono, nikasikia Wanjera. Baada ya jina langu kuitwa kwa sauti kuu, yani sauti ile ya juu kabisa, nilishtuka na kugeuka ile kuangalia, sikuamini macho yangu kumuona madam. Kiufupi, familia nzima ilishuhudia mambo yalikuwa yametendeka. Wafanyakazi wenzangu walikuwa wakicheka tu. Niliogopa, yani niliinuka pale chini kama ni, yani chap, yani haraka nikasogea alipo madam. Ile nafika tu nilichezea kofi moja ndio nifanya nipate kizunguzungu na kutaka kuanguka, lakini kabla sijakwenda chini Devram alikuwa ameshafika eneo husika na kunidaka. Akaniambia uko sawa? Niliitika kwa kutikisa kichwa, maana hata hiyo nguvu ya kujibu ninayo. Nikasema oh, kazi sina mimi jamani. Umeshamaliza shughuli za usafi? Aliniuliza madam. Muda huo alishachukia vya kutosha. Anauliza kama nafoka yani. Nilikuwa namalizia chumbani kwa kaka Devram. Hujaelewa swali au? Nilibaki nikishangaa tu. Maana niliona nimejibu swali lakini yeye ananiuliza kuwa sijaelewa swali.
Hivyo Devram akajibu, bado hajamaliza. Madamu alisogelea karibu zaidi. Hujamaliza na uko hapa. Unafurahi na kukimbizana na mume wa mtu, eh? Unakimbizana na mtoto wa bosi. Unakimbizana na mrithi wa familia hii, sio? Point of collection bibi. Sijaoa. Alijibu Devram tena akiwa serious. Yani hapo nilielewa ile sijaoa tu. Hivyo vingine sikuwa na shida navyo mie. Nisha alichukia sana. Akaingia ndani akilia kwa sauti, hivyo mama yake hakuwa na budi akamfuata binti yake. Kamalizana na usafi, kisha tukutane chumbani kwangu. Nilitoka katika eneo hilo nikiwa nimenywea kama kifaranga aliyelowana na mvua. Machozi yalikuwa yakinitoka hata sikuwa najua nalia nini. Bila kupoteza muda nikaingia chumbani kwa Devram na kuendelea na usafi. Devram pia akaingia na kusema, naomba nioge kisha utaendelea. Hujatosheka na matatizo yanayonikabili. Unamaanisha nini? Kwa hiyo huoni yanayonikuta sasa hivi? Hivi kulikuwa na haja gani ya kuja na maji kunimwagia? Kulikuwa na haja gani ya kukimbia? Ikawa ni tit for tat, yaani nipe swali nikupe swali. Basi endelea, nitaoga nikimaliza. Alizungumza, sikutoa jibu lolote, nikabaki nikiendelea kusafisha tu. Nilipomaliza moja kwa moja nikaoga na kuelekea chumbani kwa madam. Ile naingia tu uso kwa uso na Nisha. Chukua hiyo pesa mezani na uondoke nyumbani kwenu. Nikimaanisha sitaki kukuona hapa. Nyie, nilishtuka kwanza, nilihisi kama sijamsikia vizuri. Nitamani iwe ndoto. Hapo sasa machozi yalikuwa yakinitiririka yenyewe, tena kwa kasi kubwa sana, kama mvua. Muda huo akaingia Devram. Nilijua tu kama hiki kitu ndo kitakuwa kinatendeka humu ndani. Umeingiaje humu ndani bila ruhusa yangu? Aliuliza madam, lakini Devram alinamisha kichwa chake chini. Nyote tokeni nje na mniache na huyu kijana. Basi mimi na Nisha tukatoka nje. Muda huo zile pesa zilibaki pale pale. Hakikisha unaondoka kwenye hii nyumba na haurudi tena. Unamaanisha nini? Alizungumza Nisha, nami nikamuuliza. Akanambia, Wanjera, nimeongea Kiswahili kabisa. Sijatumia lugha yoyote ambayo ni ngeni masikioni mwako. Nikamwambia kuzungumza Kiswahili haimaanishi ndo kueleweka. Hata sijui hiyo nguvu nilitolea wapi. Baada ya muda mlango ulifunguliwa na Devram akatoka nje. Wanjera, madam anakuita. Basi nikaingia. Hili ni onyo la mwisho. Ukikosea tena sitosikiliza maneno ya mtu. Basi nikatoa shukrani zangu pale na kuondoka. Ila mimi, yani mpendwa msikilizaji, ukiwa unaongea na mimi hakikisha kuwa sikio la kulia unaliziba na la kushoto unaliacha wazi. La kushoto litakuwa likisikiliza na la kulia litakuwa kwa ajili ya kutunza. Yani nilipotoka chumbani kwa madam nikaingia chumbani kwa Devram. Sijui madam umeongea naye nini, lakini niseme asante sana. Najua wewe ndo umeweza kuongea mpaka sasa niko hapa. Hamna shida my G. Hata hivyo tangu nimerudi, yani leo ndo nimepata ile furaha ya kweli. Yani muda mfupi huu ambao nimekimbizana na wewe ndo nimejua kabisa kwa you are the best. Wacha wewe. Nyi. Hata kama ndo nilikuwa na hasira zangu kwa maneno hayo, nilianza kutabasamu na kushikashika nguo yangu, yani kama ndo nguo ingekuwa maua au majani basi yangejaa pale chini. Akanambia, Wanjera, nikuulize swali. Nikamwambia uliza. Ushawahi kuwa na mahusiano hapo kabla? Swali lake lilinishtua sana. Yaani du, nikapata wenge na kujikuta nikiuliza, nani? Mimi? Akanambia, kwa nini mimi nazungumza na nani? Nikamwambia, ah. Nilijibu kiufupi sana na sikutaka kuendelea kukaa hapo haraka. Nikawa natoka nje uso kwa uso na Nisha. Na kwa kuwa nilikuwa speed tuligongana wakomwa. Hata sikuwa na muda wa kumwomba msamaha, nikatoka moja kwa moja mpaka kwenye chumba changu. Wow, Devram. Wow. Kwa hiyo msichana alikuwa anakufanya nini huko? Ukiwa na maanisha nini? Devram, nimechoshwa na wewe. Kila siku ni drama, kila siku kuna tukio jipya. Kila siku visa. Kila siku una hivi. Ni kosa gani kubwa nimefanya kwako ambalo huwezi kunisamehe? Devram hakujibu kitu zaidi, alibaki akimwangalia kwa dharau sana. Kama kani nimeachana naye na nimerudi huku kwa ajili yako. Dev, mamangu amekuja huku kwa ajili yako. Wewe mkwe wake mpendwa, mbona unanitesa? Ongea kila kitu, ukimaliza ondoka. Nisha Kila unachoongea hapa najua majibu unatoa. Najua kila kitu, najua ukweli ni upi. So piga kelele, mayowe, lalamika, ukimaliza shika njia na utoke chumbani kwangu. Devram akavuta headphones zake na kuwasha mziki. Nisha alichukia sana, moja kwa moja akaja chumbani kwangu. Mtume, sio nilikuwa sijafunga mlango. Yaani alifanya kusukuma tu na kuingia. Wewe ndo unamchanganya mchumba wangu, sio? Wanjera, hunijui vizuri msichana. Nitakachokufanya hutokuja kuamini, subiri uone. Muda huo huo aliingia Prita, mdogo wa kike wa Devram. Halafu kwa akili zako unahisi kakaangu anakupenda wewe? Kwa uzuri gani? Hamuendani, kakaangu anapenda watoto wazuri kama hawa na sio kijakazi kama wewe. Nikaona wanachanganya tu hawa, maana wanaongea utumbo tu. Nikainuka nikamshika mkono Prita na kumtoa nje. Akabaki kuniangalia tu. Nisha, nikarudi kwa Nisha. Na wewe unataka nikushike au? Nisha alitoka nje kwa hasira sana, nikabana mlango wangu mimi. Oh, kakaangu hawezi sijui wewe, sijui kukupenda. Mna vichaa nyie. Kwa hiyo kaka yenu nampeleka wapi mie tena? Mna bahati mashetani ya Wanjera yamelala. Nilalamika mwisho nikajilaza. Zilipita siku mbili nikiacha kabisa mazoea na Devram. Nilikuwa busy na dolu wangu, maana niliona atakuja kuniletea matatizo bure. Siku hiyo nikiwa jikoni na wafanyakazi wenzangu. Tulikuwa tukifanya maandalizi ya chakula cha jioni. Devram akaingia jikoni, akamsalimia kila mtu. Kisha akaja karibu yangu na kunishika mkono. Akanambia we need to talk. Ndo akanivuruga kabisa na lugha ya Kiingereza. Nikabaki nikimwangalia tu. Muda huo wenzangu walibaki wakishangaa movie inayoendelea kati yangu na Devram. Nimekwambia tu nataka kuongea na wewe. Yaani muda huo alishika mkono wangu na kunivuta kama hana akili nzuri. Tulipita sebuleni, kila mtu alikuwa akituangalia tu. Nijitahidi kujitoa mikononi mwake lakini ilishindikana. Kwa muda huo Nisha na Prita walikuwa wakifurahi, lakini watu wengine walikuwa kwenye mshangao. Mvutano wetu uliishia chumbani kwake ambapo tulipofika tu akanisukumia kitandani. Akawa ananiangalia tu. Niliogopa alipoanza kutoa koti alilokuwa amevaa. Nikamwambia unataka kufanya nini? Nilimuuliza kwa hasira sana na wasiwasi wa hali ya juu. Kwani alinielewa sasa? Yaani ni kama nilikuwa namwambia fanya haraka. Polepole akawa ananisogelea, nikasema Wanjera leo kuisha habari yangu. Kwa nini hutaki kuzungumza na mimi? Siku mbili mfululizo unanikwepa. Aliniuliza, na muda huo alifika kitandani nami nikainuka na kusogelea mlango. Vuta vuta na yeye. Mwisho akanionyesha funguo ya mlango ambayo alikuwa ameshika mkononi. Nilihangaika sana kufungua mlango ule, lakini funguo alikuwa nayo mkononi na alikuwa akinilingishia huko akinicheka sana kwa akili yangu ya haraka haraka nikawaza pale nikimrukia tu naipata funguo. Haraka nikafanya hivyo, lakini pia aliniwahi funguo akaweka mfukoni. Na kabla hujawaza mimi nishapata jibu. Nifungulie nitoke. Kwani uko na shida gani? Hujai kufurahi kuniona nikiwa na furaha, si ndio? Unamaanisha nini? Yaani nashindwa kukuelewa. Ujue sio juzi tu nitaka kukufukuza kazi. Leo umepita na mimi mbele ya familia yako. Tena unaonyesha kabisa unataka kunipiga. Hakuna hata mmoja ameshtuka kuja kunisaidia. Kila mtu ananiangalia tu. Ni watu mna roho mbaya sana. Sitaki, naomba nifungulie niondoke. Nilikuwa nikilalamika muda huo, alikuwa akanishika kwa nguvu zake zote. Yaani sikuwa nikifurukuta. Yaani ni maneno tu yalikuwa yakinitoka kama nimelishwa usembe. Wanjera, sikia. Kwenye jambo langu huwa hakuna mtu ameingilia, niamini mimi. Kwa hiyo wako radhi mimi nipigwe huku ndani, hata nikifa ni sawa tu. Ila wafuatishe wanachokitaka. Wanjera, please. Usifikirie hivyo. Nahitaji kuzungumza na wewe tu. Naomba muda wako. Haya, niache. Alivyoniacha haraka nikatoka kitandani na kusimama mbali na yeye. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia kwa nini uniongeleshe Wanjera? Yaani unanipa salamu ya kawaida kabisa jamani. Kuna sehemu nimekukosea? Nikamwambia unataka nifukuzwe kazi? Akasema mbona kama uko na hasira sana jamani. Wanjera, vitu vya serious naomba uwe serious sawa? Hapo alizungumza kwa hasira sana mpaka nikaogopa. Okay. Di, zungumza na kusikiliza. Kwa mara ya kwanza nilimuita Di, maana nishazoea kumuita Devram. Akasema wow, hapo sasa tunaweza kuzungumza vizuri kabisa. Wewe unaniita hivyo hivyo. Unaona sasa?
Wewe ndio unaleta masihara wakati mimi niko serious. Zungumza kabla mkeo hajanikuta huko. Akanambia uliwahi kushuhudia ndoa yangu? Hata sikumjibu. Nilikaa kimya nikitaka azungumze nami niondoke, nitoke zangu nje. Akanambia Wanjera, nahisi ulichomtekea Dolo nami niko iko iko. Nataka uwe rafiki yangu. Nikamwambia sawa. Akaniambia mbona unijibu hivyo? Nikamwambia nimekubali kuwa rafiki yako jamani. Basi tuliongea mengi sana ingawa kwa kubishana, yani nilisahau kama haya nilikuwa na kazi jikoni. Kumbe Devram alikuwa mcheshi jamani. Yani wewe unajua nilikuwa naandaa chakula, sina kazi mimi. Di akanishika mkono mpaka bafuni kwake, akanimwagia, akanishikisha mopa na ndoo yenye maji ya mapovu. Akaniambia sasa unaweza kwenda. Hata sikuwa namuelewa, lakini nikaamua kutoka, nikasema liwalo na liwe. Nilipofika tu sebuleni, Devram akazungumza kwa hasira. Halafu siku nyingine usifanye usafi chooni kwangu, utafanya kwa lazima kama leo. Hapo nilijua plani yake ni nini. Basi nikageuka na kumwangalia, akanikonyeza ila nyie. Nikatoka nje na kwenda kumwaga maji ili nageuka kurudi ndani uso kwa uso na Nisha. Kivuruge. Vipi? Umeshapata jibu? Devram hajawahi kuwa na ukaribu na vijakazi wachafu kama nyinyi. Hata sikutaka kumjibu, nilimpita sha na kuingia ndani. Alibaki akiniangalia, alikuwa na hasira kama zote. Yaani, maana hakuna jibu linauma kama ukimya. Ukimya unauma sana jamani. Nikiwa jikoni na wafanyakazi wenzangu, shughuli za kuandaa chakula zilikuwa zikiendelea. Nikaingia na kuendelea na kazi zangu. Ehe, alikupeleka wapi? Aliniuliza Mima, mfanyakazi mwenzangu. Yaani huyu naye alikuwa mbea sana. Sema wa chini chini. Nikamwambia chumbani kwake. Nilijibu bila wasiwasi na muda huu nilikuwa busy kabisa na kazi zangu. Mkafanya nini? Aliuliza Sasha ambaye anampenda sana Devram. Yaani anatamani awe mume wake leo hata kesho. Kufanya nini ukimaanisha nini yani? Kipi uelewi? Nawe hebu jibu swali huko. Yaani alikuwa kama amenipania. Sasha alikuwa akiongea na Mima alikuwa akiongea yani kama wananichangia vile. Hebu tutenge chakula na mwachane na maneno yenu. Sikuwa nimefanya usafi chooni kwake, so aliniita nikamalizia. Huo ukaribu wenu huo, ndio unanichanganya. Usinichanganye Nisha. Unajua kukuchanganya wewe. Una wazimu kweli wewe. Kwa hiyo mimi nina wazimu. Sikia, sitaki kelele. Hapo tulibaki tukitupiana maneno huku na kule. Sikutaka mambo mengi, nilichofanya ni kutoka na kwenda kuandaa meza ya chakula. Siku zilisonga, yani ukaribu kati yangu na Devram ulikuwa ukiongezeka. Niliacha kumuita Devram, muda wote nilikuwa nikimuita D. Yani mambo bam bam. Siku hiyo nikiwa chumbani kwangu na ni majira ya usiku, niliingia kwa ajili ya kulala. Nilisikia sauti ya Shoria ikiniita dirishani. Sho, usiku huu unataka nini? Mbona kama umechukia? Nikamwambia nimechoka mno, nahitaji kupumzika. Unajua kabisa kila siku ni majukumu na majukumu sio madogo, please. Naomba tuongee kesho kama hakuna umuhimu. Akaniambia kina umuhimu sana, yaani nimeshindwa hata kulala kwa ajili ya hii kitu. Hapo nikaona kabisa kitakuwa kitu kikubwa haraka, nikamwacha. Akaingia ndani, alikaa chini na alikuwa akiniangalia kwa makini sana. Ila hongera sana. Yaani kichumba sasa kimekuwa kizuri na kisafi sana. Nikamwambia asante. Akasema ah, alionekana kupata kigugumizi cha ghafla, maana maneno yalikuwa hayatoki. Na muda huo aliacha kuniangalia usoni, alikuwa akiangalia chini tu. Nikamwambia unanitisha Shoria, ni kitu gani jamani? Haraka akapiga magoti na kunishika miguu. Akaniambia nakupenda sana Wanjera. Nyie, jicho lilinitoka. Nilibaki nikimwangalia tu usoni. Muda huo nikamtoa kabisa mikono yake ambayo alikuwa amegusa miguu yangu. Shoria, itakuwa uko sawa? Kuna kitu kinakusumbua? Akanambia ndio, kipo. Nikukupenda wewe. Wanjera, wewe ni msichana tofauti sana. Sijui nikuelezee nini ili unielewe, lakini wewe ni wa pekee sana. Nakupenda mno. Makubwa haya jamani. Nilizungumza na kutoka nje, nikamwacha ndani pekee, lakini naye akatoka nje na kunifuata. Akanambia kwa hiyo mimi nakusumbua sio? Nikamwambia sana. Nahitaji kupumzika, elewa hilo basi. Nilipopata upenyo huyo, nikatoka zangu na kuingia ndani. Kabla hajafika nikabana mlango. Hapo usingizi ulikata kabisa. Nikachukua simu na kumtumia ujumbe mchumba wangu ambaye alikuwa ni mpiga vigoma huko mtaani kwa uswazi.
Ilichukua muda mrefu sana mpaka yeye kujibu ujumbe wangu, na alikuwa akijibu kwa mkato sana. Msikilizaji, kikweli nilikuwa nikimpenda sana Isa wangu. Jamani, ingawa hakuwa na hela, ila we sio kwa kumpenda kule. Nilijikuta nalia kabisa, maana siku hiyo sikulala kwa amani. Yaani majibu yake yalikuwa hayaniridhishi kabisa. Asubuhi niliamka, wa kwanza kumuona alikuwa ni Bi Maima. Jamani, nilifurahi sana kumuona huyu mwanamke. Da, maana kazi ilikuwa zikituzidia mno. Shikamoo, karibu sana jamani. Nikukumbuka, vipi mgonjwa anaendeleaje? Yaani niliuliza maswali mengi kwa wakati mmoja. Haya, kati ya maswali hayo unataka jibu lipi? Maana ushanichanganya eti. Hapo wote tulicheka na shughuli zingine zikaendelea. Siku ya Jumamosi nilipata ruhusa ya kwenda nyumbani, na siku niliomba ruhusa ya kwenda kulala. Madam alikubali kwa kuwa Bi Maima alikuwepo, hivyo hakukuwa na shida kabisa. Cha kwanza siku hiyo mtaani kulinoga, yani kulichangamka kuliko kawaida jamani. Nikutana na Kigoma, hoi, na hivi nilimisi sana. Nijikuta nikijiunga katikati ya Kigoma kucheza. Nilicheza yani kama mgeni mwalikwa vile. Ajabu, kila mtu alikuwa akinishangaa sana. Moja kwa moja nilijua kwa kuwa hawa watu wananishangaa kwa kuwa hawakuniona mtaani muda mrefu, lakini pia jinsi ambavyo nilikuwa najua kucheza. Nilicheza sana siku hiyo. Kumbukeni muda huo bado sijarudi nyumbani. Nikiwa busy sana na Kigoma, alikuja msichana mmoja hivi ambaye sikuwahi kuwa na mazoea naye pale mtaani, lakini nilikuwa namfahamu. Akaniita Wanjera. Niligeuka na kumchangamkia tu kama kawaida, yani kama watu waliokuwa tumezoeana naye vile. Kanambia, wacha we, naona unacheza hatari. Yani ila dada wa ajabu sana. Jamani, unawezaje kumwacha mwanaume anayekupenda kaka yule? Hapo sasa nilibaki nje ya panda. Nikajiuliza mwenyewe, anamuongelea nani? Shoria au Isa? Na kama ni Isa mbona hatujaachana? Na kama ni Shoria yeye amejuaje? Nikamuuliza, unaongea kuhusu nani? Akaniambia makubwa, yaani na kumsahau kabisa ushamsahau. Nikamwambia sikuelewi. Akaniambia wewe dada ni noma yani. Umemkataa Isa na leo kwenye ndoa yake unacheza kama hauna akili nzuri. We, hapo mudi yote ilibadilika. Jasho lilitiririka kama niko kwenye chumba cha joto. Nilihisi huyu dada anaongea pumba tu. Ah, ndio maana mlikuwa na bifu na mamo, ila ushoga kazi jamani. Mimi siwezi. Yaani juzi juzi hapa alikuwa shemeji, leo mke wa Isa. Mimi ushoga sitaki. Aliendelea kuzungumza yule msichana. Nikamwambia subiri kwanza. Yaani Isa anamuoa mamo? Akaniambia unavyojifanya hujui sasa. Nilihisi kuvurugwa nyie kwa jinsi ninavyompenda Isa. Sijui nielezaje. Hakuna mtu ambaye alikuwa hajui kuhusu ukaribu wangu mimi na Isa. Yaani kwa pale Muhimbili mahusiano yetu yalitrendi. Yaani kama Wema na Mondi au Kajala na Konde Boy. Hamwezi kuamini. Nilitoka mbio. Yaani hizo mbio hata sikujua nilikuwa nakimbilia wapi. Jamani, nini kitafuata? Basi mpenzi msikilizaji, ni kualika katika sehemu ya tatu kujua nini kilijiri. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Lavidavi Center, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu kila ninapozirusha. Asante. Jina langu naitwa Tricia Mabinti Malavi Davi. Thank you.